Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Konyeshe kila amenipa mama, tuwafunge kelele, maana wanao wanaona.
Bwana, kama haujui mwanadada bibie Zari the Boss Lady aliweza kutua nchini Tanzania lini? Naweza nikakwambia kwamba mwanadada bibie Zari the Boss Lady aliweza kutua hapa nchini Tanzania tarehe 5 Novemba 2020 na aliweza kutua na watoto wake wote wawili, Nillan pamoja na Tiffah. Lakini usiku wa kuamkia jana tumeweza kumuona mwanamuziki kutokea East Africa Bibi Tanasha Donna Oketch ameweza kutua hapa nchini Tanzania, na tumeona kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ameenda kumpokea pale airport katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumeona kwamba Diamond Platnumz aliweza kumpokea na gari yake ile Prado nyeusi, na tunaona kwamba aliweza kulala kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na tunajua kwamba ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, lakini tunajua kwamba Bibi Tanasha Donna Oketch aliweza kuondoka hapa nchini Tanzania kimya kimya, lakini leo jana usiku aliweza kurudi kuja nchini Tanzania kimya kimya, lakini waandishi wa habari tuliweza kumuona mwanamuziki huyu kutokea hapa East Africa Bibi Tanasha Donna Oketch, tuliweza kumuona pale airport akiweza kupokelewa na mtu mzima Diamond Platnumz, na tukaona kwamba sio kesi tuweze kukuletea habari hii nzito kuhusiana na mwanamuziki huyu kutokea hapa East Africa. Lakini watu wengi wanataka kujiuliza kwamba mwanamuziki huyu kutokea hapa East Africa Bibi Tanasha Donna Oketch amekuja kurudiana na Diamond Platnumz au amekuja kufanya nini tena nchini Tanzania? Bwana, maneno mengi yameweza kuzidi kwa waandishi wa habari, lakini na mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana, naweza nikakwambia kwamba mwanamuziki huyu kutokea hapa East Africa Tanasha Donna Oketch amekuja kushuti nyimbo yake akiwa na mwanamuziki kutokea hapa East Africa ambaye ni wapa Tanzania kama tunavyomjua Nandy. Amekuja kumalizia nyimbo yao hapa nchini Tanzania, kumalizia kushuti, na tunajua kwamba wana kolabo yeye na Nandy, na sasa hivi amekuja kumalizia shuti yao hapa nchini Tanzania. Bwana, hiyo ndo mwanamuziki Tanasha Donna Oketch ambaye ziliweza kumleta hapa nchini Tanzania, kwamba mwanamuziki huyu hajarudia na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini bali ni wapenzi tu, na tunaona kwamba aliweza kulala kitandani, kitanda kimoja na mtu mzima Diamond Platnumz, na tuliona kwamba airport yake ya mwanamuziki huyu kutoka East Africa ikiwa katika chumba cha mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo huko anapolala akiwa na mtoto wake Nasibu JR ambaye tunamjua sasa hivi ni mtoto wa mwisho wa Diamond Platnumz. Bwana, ndio hiyo story ambayo sasa hivi ina trend sana katika mitandao ya kijamii, lakini watu wengi wanataka kujiuliza kwamba ni kwa nini bwana Diamond Platnumz sasa hivi anafanya maajabu. Tunaona kwamba mwanamuziki kutokea East Africa ambao ni Tanasha Donna Oketch ameweza kutoa nchini Tanzania jana usiku, lakini tulimuona tena mke wake mtarajiwa ambaye tunajua kwamba ni Zari the Boss Lady, tuliona kwamba aliweza kutoa hapa nchini Tanzania naye pamoja na watoto wake kile kipindi cha uchaguzi. Lakini watu wengi wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz hawana ugomvi wowote na mke wake yote ambaye yupo hapa, lakini tunajua kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kuongea mambo mengi katika mtandao wa kijamii na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz hawapo katika mahusiano ya kimapenzi wala hataki kuonana na Diamond Platnumz. Na siku ambaye alikuwa anahojiwa na waandishi habari katika kipindi cha The Switch pale Wasafi TV, tuliona kwamba aliweza kuzungumza na kusema kwamba bibie Tanasha Donna Oketch anamzulia kwa mambo mengi. Akasema kwamba bibie Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anamtamani na anaweza kufunga naye ndoa siku yoyote. Kwa hiyo tunajua kwamba bibie Tanasha Donna Oketch amekuja tu kushuti nyimbo ile ya mwanamuziki kutokea hapa East Africa ambaye ni Nandy African the Princess, ambaye sasa hivi tunaona kwamba anaenda kuachia ngoma yake na mwanamuziki kutokea hapa East Africa Nandy, na wataweza kuachia, na tunajua kwamba mwanamuziki Tanasha Donna Oketch amejulia kuimba hapa kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz ameweza kumfunza mambo mengi ya kuweza kuimba na sasa hivi ataweza kuachia collab yake na mwanamuziki wa kike wa hapa nchini Tanzania ambao ni Nandy, na tunajua kwamba ashaachia collab na mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni mzazi mwenza, lakini sasa hivi tunatarajia kumuona tena anaweza kuachia ngoma yake yeye na Nandy ambayo wanachia kwa muda mrefu sana. Tuliona wakiwa wanashoot kule nchini Kenya, lakini wamekuja kumalizia klipu hapa nchini Tanzania. Lakini dondosha comment yako chini ya maoni hii kwamba Diamond Platnumz mbona aliweza kulala na mwanamuziki huyu kutoka East Africa ambaye ni Tanasha Donna Oketch, na wengine walisema kwamba Tanasha Donna Oketch na mtu mzima Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Hata Tanasha Donna Oketch alivyokuwa anaulizwa na waandishi wa habari na kusema kwamba Diamond Platnumz atoe matumizi yote kwa mtoto wake ambaye ni Nasibu Abdul. Bwana, sasa hivi tunaona kwamba aliweza kulala naye kitanda kimoja. Hata Diamond Platnumz aliweza kumpokea pale airport. Wanakuambia siku zote binadamu wanakutana, lakini milima haikutani. Tunajua kwamba milima ikiweza kukaa sehemu moja haiwezi kusogea, lakini binadamu hata sehemu yoyote ambapo unapoweza kwenda tunaweza kukutana tu. Kwa hiyo ni kitu jambo la jepesi tu ambaye tunaona kwamba ni roho ambaye inaweza kuongea, lakini mwili hauwezi kuongea. Lakini sasa hivi tunajua kwamba Tanasha Donna Oketch yupo katika mikono ya Diamond Platnumz, na hivi karibuni tutaweza kumuona Tanasha Donna Oketch akiweza kurudia na Diamond Platnumz, lakini sio kesi. Tumeweza kuletea tu story ambayo ina happen sasa hivi kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Diamond Platnumz na mwanamuziki huyu Tanasha Donna Oketch tunaona kwamba waliweza kulala kitanda kimoja jana usiku, lakini leo anakuja kumalizia kushuti nyimbo na mwanamuziki huyu Nandy. Kwa hiyo sio jambo baya ambalo Diamond Platnumz amefanya, ni jambo zuri kumfanyia mke wake mtarajiwa au mzazi mwenza. Tunajua kwamba sasa hivi kila mtu ambaye anatoa hapa nchini Tanzania Diamond anaweza kumpokea, lakini tunaona kwamba mapokezi haya ya mwanamuziki Tanasha Donna Oketch yalikuwa ni ya kimya kimya, sio kama yale ya bibi Zari the Boss Lady ambaye aliweza kupokelewa kwa shangwe na mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Tuliona kwamba mapokezi yake yalikuwa makubwa pale katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini sasa hivi tumeona kwamba mapokezi ya Tanasha Donna Oketch yalikuwa mapokezi ya kimya kimya. Tuliona kwamba mashamshamu za waandishi habari ambao walikuwa pale katika uwanja wa Mwalimu Julius, aliona kwamba mashabiki wakiwa wengi. Tumeona tu wameweza kupokelewa na Diamond Platnumz na kisha akaweza kwenda nyumbani kwa Diamond. Tukaona kwamba clip hii akiwa Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Nasibu. Bwana, tukaona kwamba sio kesi kuletea habari hii ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Make sure tumefanya hivyo kwa kusubscribe channel hii ambayo inakuletea habari zote ambazo zina happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Lakini usisahau kudondosha comment yako chini ya video kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kuja kulala kwa Diamond Platnumz, na tunajua kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz hawapo katika mahusiano ya kimapenzi. Unajua tu kwamba waliweza kuzaa watoto tu, lakini wanaweza kulea, lakini sasa hivi wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Dondosha comment yako, lakini usisahau kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii kule Instagram pamoja na Facebook natumia kama Amani Media. Bye bye, tukutane mwingine kwa zile story ambazo zinahappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Bye bye.